Level stage hiyo. Umeongelea kuhusu Eden Hazard miaka 32 ameretire football. The same mimi nimeacha kucheza competition miaka 27.
Ah, okay.
27, lakini unasema 32 bado ni michache kwa mzungu, si ndio?
Naam.
Lakini ni sahihi, ndio muda wake. Kuna muda akili inataka, mwili hautaki. Kwa lazima upumzike.
Ah, okay.
Yeah.
Sawa, na ndo hicho ambacho nadhani nitaka nikuulize, sema umeniwahi kwamba nyie haya mnayatoa wapi? Mnajifunza kwa nani? Kwa sababu kuna vitu vingi vipya kwenye nchi yetu ya Tanzania, lakini huenda tuna upungufu ama tuna, niseme hivyo, tuna upungufu wa watu ambao wanasimamia hivyo vitu. Lakini umejibu kwamba nyie kiburi bwana ni kwa sababu mnakipata kwa sababu ya ubia ambao mpo nao wa Celta Vigo, na kila msimu huwa tunaona wanakuja makochi tofauti tofauti kutoka Celta Vigo kule Spain. Na huu ulikuwa ni msimu wa ngapi?
Mwaka huu ulikuwa ni msimu wa tatu.
Ah, okay.
Kila tarehe 1 mwezi wa 7. Kuanzia mwaka juzi baada ya kuingia tu ubia na wao wanaleta coaches watatu kila mwaka na tofauti tofauti.
Ah, okay.
Hawaji wale wale.
Ah, okay.
Lakini part ni zile zile katika ufundishaji. Kuna mtu wa brain thinker, kuna mtu wa technical, kuna mtu wa tactics, kuna mtu only wa nguvu physical, ambayo tunasema ni strength, ile mazingira kumwandaa mchezaji anafanyaje, obvious wanakuwa na patterns tatu the same the same, na kila wanavyokuja hawaji na drill zile zile, zinakuwa more drill zaidi ya 100. Nakuta ni wiki nzima, lakini mnapata full shule kubwa sana. So sisi watu tunaita kama refresher course ambayo pia inaongeza CV kama coach utakapokuwa magnet. Hata kesho kile cheti ambacho wanakuafford wao, hata ukienda Spain utafundisha timu yote kule kwao.
Sawa sawa.
Yeah.
Tunasema in positive way bwana, kuiga kitu kizuri ili na wewe uweze kuwa bora sio vibaya. Celta Vigo wanawapatia nyinyi, tunaweza tukasema wanatoa ama mnapata zile script za namna ambavyo wanaendesha vile vituo vyao na wale watoto, na nyie ndo mnazipitia na huenda pia mnapita mle mle na zinawasaidia.
Kuna parts ambayo tumeanza nayo katika ufundishaji kwanza. Unapoiga kila kitu ni pamoja na facility. Wao walianza na uwanja mmoja.
Naam.
Si ndio? Lakini sasa ni viwanja 6. Viwanja 6 maana yake mimi na viwanja 4 kama vya Benjamin Mkapa. Ambavyo ndio vinachezewa ligi ya Barcelona, na anakuja pale anacheza na Celta Vigo ambayo inakuwa ni mechi ya home, si ndio? Sisi tumeanza na part ya uwekezaji kwanza kwa watoto, lakini pia kuwapata, lakini pia na ufundishaji. Tunaenda kwa stage na huwa tuna malengo ya mwaka mzima.
Naam.
Ndio. Kwa hiyo wanatufundisha wao tunaingia kwenye njia yao ile ile, maana yake na pia wanatumonitor.
Ah, okay.
Sababu pia wakija wanafanya selection ya pia ya baadhi ya players. Wale wachezaji waweze kuwachukua kama hamja capture ile wanachokitaka wao.
Ah, okay.
Na ndio maana umegusia kuna watoto wanne mpaka sasa hivi, mwezi uliopita wako kule sasa hivi.
Ah, okay.
Na chini ya miaka 19 wako wawili na chini ya miaka 15 wako wawili. Wote ni wa kiume.
Ah, okay.
Yeah. Kwa unaweza kuona kama umeshafika agreement ya kuchukua watu hawa, maana yake mnafuata ile philosophy wanayotaka wao.
Ah, okay.